Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kenya imetia saini mkataba wa shilingi bilioni 8.7 na kampuni ya Marekani ya Millennium Change Corporation MCC kufadhili mpango wa magari ya usafiri wa umma yanayotumia umeme. Rais William Ruto alikutana na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya MCC Alice Albright katika jimbo la New York na kuafikia mkataba huo. Rais Ruto amesema mpango huo ni mmoja kati ya ile inayotarajiwa kupunguza msongamano wa magari mijini na pia kupunguza athari ya mazingira yaliyotatizwa na mabadiliko ya hali ya anga. Rais pia amesema serikali yake inapanga kuimarisha usafiri wa treni jijini Nairobi. Kampuni ya MCC hufanya ushirikiano na kampuni ambazo hazijaendelea ili kuimarisha uongozi, uchumi na uwekezaji.
Mobility around Nairobi is something that is very important to us. You know, Nairobi has 5 million people during the day and 4 million at night. So there is a whole 1 million people who come in and out of Nairobi every day. That poses a very significant challenge on the transport infrastructure.
We see that Nairobi is one of the fastest urbanizing regions, or cities, I should say, city region, in the world. And certainly Kenya must have reaped the benefits of a very strong growth rate. But undoubtedly it may have caused some challenges, and where pockets of people may feel disconnected, challenged by the transportation system. So in many ways, that's what this special program is all about. It's
Turejee humu nchini ambapo serikali